Hongera sana Mbosso kwa albamu yako ya kwanza ukiwa WCB. Swali langu lipo kwa Nasibu. Tunajua WCB kuna wasanii wengi sana ambao wako hapo na tayari wameshakuwa wakubwa. Labda uwekezaji mkubwa ambao umekuwa ukiufanya mara kwa mara ambao tunauona kwa macho na wasanii wanafika mpaka ile level ya piki. Bila shaka kila kitu kinaonekana, tunaona kama mnavyofanya matangazo nini kila kitu. Labda ni uthubutu kiasi gani ambao wewe huwa unauchukua ili kuwekeza hivyo, kwa sababu tunaona kwenye sehemu zingine nyingi wasanii wanafeli ikifika sehemu. Labda ni vitu gani ambavyo tunasema ukifika level hii si lazima ufike huku ili msanii aweze kwenda mbele na sehemu yoyote?
Sijaelewa vizuri swali, unasema ukifika vipi?
Vitu ambavyo unavizingatia kuhakikisha msanii haende mbele. Tunaona kwa wasanii wengi wanatambulishwa, hatuna haja kuwataja, wapo, lakini kuna level fulani wanaishia, hawafiki kule ambapo labda wenyewe walikuwa wanaona. Lakini wewe kila msanii kupitia lebo yako hakuna ambaye ameishia katikati. Ni vitu gani vya kipekee ambavyo unafanya tofauti na wengine ambao unavifanya?
Unajua kiukweli, kabla ya kuanzisha lebo, kwanza kutengeneza, kujua nia yako thabiti ni ipi. Kama nia ni kusaidia vijana au nia kujisaidia wewe like kupitia vijana. Kwa sababu unaweza kusema nasaidia watu, kumbe au lengo la kusaidia unataka kutumia ile kujibrand wewe mwenyewe. Lakini nia kwanza thabiti ya kuona kama mimi lengo langu bwana, nilipofika hapa siwezi kusema nimefika mbali, lakini nafikiri mimi nimetoka mtaani, natakiwa niwasaidie watu wengine pia wafike. Kiacha pia unajua Wasafi ilivyoanzishwa ilianza kwanza kutengenezwa nguzo. Tengenezwa nguzo ya Wasafi kwa sababu ili mtu afike inahitaji michango ya tofauti tofauti, mawazo, mchango wa kihali na mali. Kuna nguzo Wasafi tunaanza nguzo, kuna Tale, kuna Fela, kuna Salamu, kuna Makame na watu tofauti tofauti ambao wanachangia mawazo, kwa sababu unajua muziki ulivyo ni mawazo ya tofauti tofauti kwenye kushauriana kipi kinafaa. Baada ya hapo ushapata wasanii wazuri, kuna namna ya vitu pia kuelekezana. Unajua wasanii wengi sio kama wajui kuimba, wanajua kuimba, ila kuna mtu kuimba na mtu kutoa hit. Kuna techniques ambazo sio kila mtu Mwenyezi Mungu ambariki anaweza kumpa mtu. Mbinu na namna ipi inaweza kuwa rahisi ya wewe kufanikiwa. Lakini ukiacha yote tunayafanya, sijui uwekezaji na nini, lakini kuna baraka za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpanga wa kila kitu. Inawezekana ukawa na nguzo umeweka, si una timu ya watu na wasanii wazuri, ukawajifanya mwenyewe umewafundisha vizuri, lakini Mwenyezi Mungu asipokunjua na kukubariki waendelee, inakuwa ni ngumu sana. So sio kusema tuna akili sana, lakini tunashukuru baraka za Mwenyezi Mungu, na pengine ni yetu safi anaiona kwamba bana sisi tamanio letu kama vijana kuona tunawezeshaje vijana wenzetu wengine mtaani nao waweze kujikomboa kimaisha. Tumefarijika sasa hivi tunamwona Rayvanny naye amefungua lebo, ina maana kupitia sasa sisi tulipoanza imetengeneza na watu wengine nafasi na nitoe wito kwa vijana wengi waende kuapply na kuonesha uwezo wao, kwa sababu sasa hivi pale inahitajika wasanii ili waweze kusaidiwa. Sasa nimeanza mimi, nimewezeshwa na viongozi wangu, viongozi wakasema tufungue lebo sasa kuwasaidia na watu wengine. Ikafika na wasanii sasa nao wanafungua lebo kuwasaidia watu wengine. Ndio nia inayotakikana. Nafikiri kutumia nia katika kuwasaidia watu na sio kutumia watu kujisaidia wewe. Yeah.
Okay, anayefuata.
Ni mimi naitwa Hebron Fighton kutoka Rebel View TV. Swali langu ni kwa uongozi mzima wa WCB. Tumeona kumekuwa na mfululizo wa hizi album. Ilikuwa EP ya Lava Lava, The Promise, tukaona Rayvanny kaachia album Sound of Africa, sasa hivi Definition of Love kutoka kwa Mbosso. Album zimekuja mfululizo. Hatuoni kama hatujazipa gap ya kufanya vizuri kwenye platform, lakini pia je, utakuwa ndio mfumo huu tutegemee labda Zuchu soon tunaweza kuona album nyingine?
Huu ni msimu wa kupanda, tunakaribia kuvuna. Unajua msimu huu tunapanda. Kila msanii ana fan base yake, ana watu ambao wanamtazama. Mbona ametoka Lava Lava, ametoka Rayvanny, ametoka Mbosso. Zuchu alishaanza kabla ya kaka zake, wakati anaingia na ile EP yake Ilifanya vizuri na hata hizi ngoma zake ambazo zinakuja zinafanya vizuri pia. Ni kama vijana wanasafisha njia ili baba yao aende mbele, sio? Oh, very soon labda utamwona baba yao naye anakuja, namaanisha CEO Diamond Platnumz. Ni msimu ambao watu wako nyumbani, kwa hiyo ni muda ambao wa kutoa nyimbo, toa nyimbo. Muda wa kuvuna ni muda wa events, ndio? Utakapofika huwezi kulalamika. Aya, Mbosso atakuwa na album, sijui Zuchu na album. Tunakamilisha kidogo EP ya dada yao alikuwa anasimama na masuala ya ulezi, na hivi karibuni naye anakuja Queen Darleen. Baada ya Queen Darleen tamuona Diamond Platnumz. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. Hata wakulima sasa hivi wako mashambani wanafanyaje? Wanapanda. Muda wa kuvuna ukifika iwe rahisi kuvuna pesa. Asante sana.
Kwa kuongezea tu hapo, unajua mwaka jana ulikuwa ni mwaka kidogo mgumu sana kwa masuala ya corona, ameshamiri sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na tunaamini kadri siku zinavyozidi kwenda, hata ile joto yake, homa yake, yani yale pressure yake kidogo imekuwa inapungua. Unajua mwanzo ulikuwa ukisikia masuala ya corona watu wanachanganyikiwa kila mtu, lakini sasa hivi kidogo inapungua. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Sisi wasanii tunategemea mauzo kwenye platforms, tunategemea kufanya shows, endorsement na vitu vingine. Sasa mwaka jana kuna vitu vingi vilisimama. Sasa mwaka huu tunaamini joto linaanza kupungua, shows zinaanza kufunguka, na miongoni mwa vitu ambavyo wasanii Wasafi tumepata bahati, tuna bahati ya kufanya show nyingi sana za nje. Tunapata show za nje. Angalia mtu kama Mbosso show zake Mayotte, utamkuta Komoro, sijui Kenya, sijui alikuwa na booking Ufaransa, alikuwa na show tatu. Alibukiwa sehemu zingine Ufaransa ambazo mimi hata sikuwahi kuzijua na sija kuwaza kama nitakuja kubukiwa kufanya show. Kwa ina maana dunia inaanza kufunguka inshallah. Sasa kwenye kufunguka lazima ufunguke na ukuta ushakuwa uko tayari. Ukichelewa dunia ishafunguka, ndio wewe unaenda kutoa nyimbo utakuwa ushachelewa. Kwa lazima kuna vitu vianze sasa hivi kufanyika ili baadaye Mungu akifungua kitashani yake basi mambo yanakuwa murwa zaidi.
Okay, swali lingine la tatu, right? Karibu, utajitambulisha, unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Rosemary Samsuya, lakini jina langu la kazi naitwa MC Rose Michelle, nawakilisha Mpambo Online TV. Kwanza kabisa nakupongeza Mbosso kwa kazi nzuri, lakini pia napongeza uongozi mzima wa WCB, nafanya kazi nzuri sana. Najua kama mlivyoelezea kwamba vijana wengine wote kama Zuchu, Queen Darleen mpo katika harakati za kuweza kupata album, especially Zuchu unafanya vizuri sana, hongera. Kitu ambacho mimi nataka kusisitiza au kuuliza, mmejipangaje baada ya msamaha wa TV yetu pendwa ya Wasafi kufunguliwa? Kwa sababu cha nyumbani ni nyumbani. Of course media zingine zipo, nyimbo zinapigwa, lakini ukiwa na cha kwako ni cha kwako. Na sasa hivi tunajua tuko huru, tumefunguliwa. Je, kama mkurugenzi Diamond Platnumz, umejipangaje kakaangu makosa kama yaliyotokea yasijirudie tena? Kwa sababu kwa kweli kwa kipindi tu hicho kifupi tulimisi vitu vingi sana. Asante sana.
Nashukuru sana na pia niwape pole watu ambao walimisi vitu vingi mwanzoni katika Wasafi TV. Kwanza kabisa TCRA wakikufungia wakufungulii mpaka wahakikishe kama kuna sehemu kulikuwa kidogo pamehitaji brush kufanyia brush. Na tunawashukuru na nishukuru timu yangu nzima Wasafi Media kwa sababu ilihakikisha kwenye kila sehemu ambapo kuna upenyo wote wa kosa usiwepo. Na unajua sisi tumeanza tuna muda mrefu, lakini mapokezi ambayo mmetupa ni makubwa sana, na sisi tunajitahidi kwenda na kasi, na kiukweli mmetufanya tuone kiasi gani Watanzania wanatupenda ndani ya muda mchache na media kuwa kubwa sana. Na tumefanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha sasa chombo kimekuwa imara na kimekuwa imara kwa kweli. Siwezi kusema kikuwa imara, lakini najua wakati mwingine bana sisi kama vijana tuna tabia ya kupendana sana na kuaminiana sana. Sasa huko nafikiri mwanzo pia kutuletea madhara, kwa sababu kama tukio la mwanzo tuwe kama vijana wa Kitanzania ambao tumepata nafasi, tunaposema inapokuwa kuna kitu, kuna hafla, kuna shughuli, lazima washirikishwe, wape nafasi na watu wengine. Tukawapa vijana wenzetu, wasanii wenzetu, lakini miongoni mwa wasanii wenzetu basi ndo kafanya baraha tena, baraha likaja mpaka kwetu. Sasa Mwanzoni unaona kama vijana wenzetu na nini mtu anaamini na hivyo, lakini sasa hivi tuweke ukuta sasa zaidi. Lakini waombe wasanii wenzangu na vijana wenzangu, Wasafi Media ni media yao na imeanzishwa maalum kwa sababu ya kuwawezesha vijana. Mwenye shida shida yake ikasoviwa, mwenye kuto kupata nafasi apate nafasi, mwenye kuto kusikilizwa asikilizwe. Na kadri siku zinazozidi kwenda nazidi kuibua watu tofauti tofauti wana muziki na watu wenye talent, watangazaji sehemu nyanja mbalimbali. Tuitumie vizuri. Unajua, na msitengeneze mazingira mimi nikawa mnoko sana, kwa sababu mimi kijana mwenzenu, alafu sitaki niwe kama mnoko kama mbabu. Kuna kuweka flexibility, twende nao sawa. Unajua mimi siwezi kuleta sawa sote fulani asipigwe nyimbo zake, fulani asifanye nini. Mimi sipendi hivyo vitu kwa sababu hata mwenyewe sipendi kwangu vitokee. Tupande ndio maana tunasema hii ni yetu sote. Tujivunie, tuitumie vizuri, ituletee maendeleo chanya katika taifa. Tupate maendeleo, sanaa zetu zikue, nchi yetu ipate heshima, hata rais wetu aseme kwamba kweli sanaa sasa hivi inaingiza mapato. Sasa tuitumie vizuri wasanii wenzetu, tusitumie vibaya. Inafanya najisikia vibaya na kama sasa mbona tena platform hii inanizuru mwenyewe. Kwa milango ni hilo tu maana. Asante sana.
Okay, maswali mawili ya mwisho, right?